Pride.
Mke wa rais aliyeondolewa madarakani nchini Gabon, Ali Bongo Ondimba, ambaye amekuwa chini ya kifungo cha nyumbani tangu mapinduzi ya kijeshi katika nchi hiyo ya Afrika ya Kati mwishoni mwa Agosti, ametupwa jela ambapo wakili wake amethibitisha. Mke wa Bongo alishtakiwa Septemba 28 mwaka huu kwa utakatishaji fedha na kughushi rekodi. Sylvia Bongo Ondimba Valentin, anayeshukiwa kuhusika na ubadhirifu wa fedha za umma, alifungwa jela siku ya Jumatano, wakili wake Francisco Zimeray amesema. Wakili wake Franco Zimeray amesema Sylvia Bongo amekuwa akizuiliwa nyumbani katika mji mkuu wa Gabon, Libreville, tangu mapinduzi ya Agosti 30 yaliyoangusha utawala wa miaka 55 wa familia ya Bongo. Aidha, wawili hao wanatuhumiwa kwa kutumia pesa vibaya za umma katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Iwa kuwa kiongozi huyo wa zamani wa nchi na wapambe wake waliohushi matokeo ya uchaguzi. Wanamshutumu Sylvia Bongo na mwanawe Nordin Bongo Valentin kwa kumdanganya rais huyo wa zamani ambaye hajapona kabisa kutokana na kiharusi kikubwa alichokabiliwa nacho mwaka 2018. Ali Bongo mwenye umri wa miaka 64 ambaye alikuwa ameongoza taifa hilo la Afrika ya Kati tangu mwaka 2009 aliondolewa madarakani na wanajeshi saa chache tu baada ya kutangazwa mshindi wa uchaguzi mkuu wa urais. Ali Bongo alichaguliwa baada ya baba yake kufariki mwaka 2009 baada ya kuongoza kwa karibia miaka 42. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.